Mimi kwanza naomba niwapongeze kwa sababu kuna kitu kinaitwa uzalendo. Niwapongeze nyinyi, uzalendo wenu umepitiliza, sababu kuna uzalendo mwingine unakuwa umepitiliza mipaka. Nafahamu kuna baadhi ya nchi, kwa mfano nimetembelea Mauritius. Mauritius wanapata faida kubwa sana ya medical tourism. Lakini ukiangalia serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa inaendelea kuifanya katika uwekezaji. Kwa mfano ukienda katika pale Jakaya Kikwete, sawa? Nenda pale unakuta sasa kuna wagonjwa wengine wanatoka nje wanakuja ndani ya nchi yetu. Hiyo ni fursa kubwa sana, lakini ni wangapi wanaifahamu hiyo? Lakini ukiangalia hospitali zetu za kanda sasa hivi maboresho makubwa, ukienda kule Mtwara, ukienda hospitali ya kule Chato, ukienda Musoma, kila sehemu uwekezaji ni mkubwa sana. Ukishuka chini ya hospitali za wilaya unakuta serikali inafanya investment kubwa ya kuweka miundombinu katika hili. Hii inatupa fursa sasa watu kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kuja nchini kwetu kwa ajili ya licha kufanya utalii mwingine wote, lakini kuwa na utalii wa nini, wa tiba, ambao hichi kitu tunachokifanya. Lakini sasa hili ninachokifanya nyinyi JEL TV ninafanya jambo kubwa kuitangaza nchi yetu kwa upana wake, kazi gani ambayo tunaweza tukafanya. Na naomba niwaambie kwamba eneo hili ni eneo kubwa sana la kuingizia nchi mapato. Sawa? Na kwa sababu uwekezaji tunaofanya hapa sio nchi zote zinafanya hivi. Ni Tanzania tunafanya, japokuwa bahati mbaya tuna tabia sisi watu wengine kutosifu vya kwetu. Huo ni ugonjwa mkubwa. Uko tayari usifu. Mimi bahati nzuri juzi juzi nimetembelea nchi fulani, sitaki kuitaja. Hali yao ni taabani sana. Ukija Tanzania unaona kama vile umekuja katika sehemu ya kipekee. Kwa hiyo tuna vitu vizuri, lakini watu wengine kusifia vya kwetu wengine imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nipongeze kwanza kwa hii kazi kubwa inayofanya, na nishukuru kwamba mmeweka structure ya maeneo mbalimbali, sio kama mtu unamueleza tu, lakini unamueleza na uhalisia wa mambo ulivyo. Lakini sio hivyo tu, inaonekana kwa mfano nchi yetu jiografia yake ukiangalia kama mfano Dar es Salaam, ukiachia hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Aga Khan na hospitali zingine, lakini kuna majengo mengi yanaweza yakasaidia hata hoteli, mtu akapata matibabu akaenda hotelini akakaa, ndio hiyo medical tourism, akapata fursa nzuri sana. Na uwekezaji unavyoendelea wa mahoteli utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapanuka. Lakini na hata kuencourage, kwa mfano ukienda, ni mimi huwa natembea Dar es Salaam, ukienda maeneo ya Kijichi utakutana na apartment nyingi zilijengwa kipindi na NSSF, ambao unaweza kukuta kwamba kuna watu wengine wanaweza kuchukua zile apartment kwa ajili kuwachukua wagonjwa wanatoka hospitali wanaenda kuwalaza. Kwa hiyo nchi yetu inaweza ikafunguka katika maeneo mengi, na kwa sababu facilities tunazo na zinaendelea kuongezwa. Kwa hiyo binafsi mimi naomba niwapongeze hii kazi kubwa mnayoifanya, ni kazi ya kizalendo. Mimi niseme ninafanya kazi ya kizalendo zaidi.
Mheshimiwa, labda una lipi la kuambia wakuu wa shule ambao wameshiriki katika huu mkutano wa 17 wa wakuu wa shule Tanzania kuhusiana na kuipokea hii medical tourism, kuwa mawakala wa medical tourism kwa hapa kwetu Tanzania, kwa sababu wao wanawafikia wengi zaidi?
Kwanza niupongeze huu mkutano wa TAHOSSA, jambo la kwanza. Lakini unapozungumzia TAHOSSA maana ni wakuu wa shule za sekondari, ni watu wenye weledi na uelewa wa kutosha sana. Na unafahamu zaidi ya shule zetu zaidi ya 5,000 plus. Sawa? Hizi za sekondari. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa ni mabalozi tosha. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba kwa kila mkuu wa shule, yeye akiwa ni mmoja wa agent of change kwenda katika nani, wao tuwaombe wafanye hii kazi. Na bahati nzuri hii wamepata fursa, nyinyi hapa mko hapa katika mkutano huu, na hili ni banda maalum la kuja kutembelea kupata faida. Watumie fursa hii, wakitoka na hapa wakienda majumbani, basi waseme kuna kitu kikubwa kinafanyika Tanzania, wakakitangaze kwa watu. Hili litakuwa ni jambo la faida kubwa sana.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Na mimi niwashukuru, lakini niwashukuru kwa kazi nzuri. I have to be very honest. JEL TV imekuwa ni taasisi ambayo kila nikiona forum yoyote ya kiserikali ikifanya, nyinyi mpo. Hii ni very unique. Hakuna kongamano lolote nyinyi nani mkakosekana. Yani you don't care about cost nini, mtu mwingine lazima aseme hapa utatulipa kiasi gani. Nyinyi mnatoa utu wenu na uzalendo wenu, ni kwamba hii kazi ni ya mfano. Laiti kama watu wangekuwa wanaelewa hii investment tunayoifanya hapa ina maslahi gani kwa taifa, basi kila mtu ange appreciate kwa hii kazi kubwa. Niwashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Lakini mtumie forum hii, nimeona JEL Global Education Link mnapeleka watoto nje. Hawa ndio wakuu wa shule, watoto wanamaliza kwao, wapeni na fursa zingine za kuweza kujifunza jinsi gani watapata fursa kupitia Global Education Link, waende kujifunza na mambo mengine duniani kupitia nani. Nadhani ni fursa hii. Mbarikiwe sana.
Tunashukuru sana.